Haleluya, karibu tena katika kipindi cha neno la Mungu.
Hallelujah. We welcome you again to another episode of the Word of God.
Baba, katika jina la Yesu naombea watoto wako, ninawakomboa, ninawasafisha, naondoa kila namna ya upinzani, mioyo yao, fahamu zao, waliokuwa misukule warejee katika jina la Yesu. Fungua fahamu zao, akili zao katika jina la Yesu, na mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Father, in the name of Jesus, I cleanse and deliver your children in the blood of Jesus. I pray for all those who are dead spiritually, may they resurrect. I open their ears and their hearts and their minds that they may be able to receive and hear your word today. Amen.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka 22 mstari wa 47 mpaka ule wa 53.
We shall read the word of God from the Gospel of Luke, chapter 22, verses 47 to 53.
Basi ilipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu, na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Amen.
I shall read. While he was still speaking, a crowd came up, and the man who was called Judas, one of the 12, was leading them. He approached Jesus to kiss him, but Jesus asked him, "Judas, are you betraying the Son of Man with a kiss?" When Jesus' followers saw what was going to happen, they said, "Lord, should we strike with our swords?" And one of them struck the servant of the high priest, cutting off his right ear. But Jesus answered, "No more of this." And he touched the man's ear and healed him. Then Jesus said to the chief priests, the officers of the temple guard, and the elders who had come for him, "Am I leading a rebellion that you have come with swords and clubs? Every day I was with you in the temple courts, and you did not lay a hand on me. But this is your hour when darkness reigns."
Haleluya. Nitaendelea na mstari wa 50. Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, muwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na mawakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye upanga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunionyesha mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika somo hili, kichwa cha somo ni jinsi Mkristo anavyomsaliti Bwana Yesu.
In this teaching today, the teaching itself is how a Christian betrays Jesus.
Tunaona Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu mzuri sana.
We see that Judas was a good disciple of Jesus.
Alikaa naye, aliishi naye, alimfundisha.
He sat with him. He lived with him. He taught him.
Yuda aliijua kweli yote,
Judas knew the truth.
lakini baadaye alimgeuka Yesu
But later on, he betrayed Jesus.
na akafa na akaangamia, na mpaka leo yuko jehanamu.
And then he died. And until today, he is at the Hades.
Wakati ule ilikuwa ni kimwili,
At that time, it was physically.
lakini na sasa hivi hii roho ya Yuda inafanya kazi kwa Wakristo idadi kubwa sana.
And right now, today in the world, this spirit that was within Judas is working at a very big percentage within Christians.
Watu wengi watasema Yuda ni mbaya, alimsaliti Bwana Yesu.
A lot of people will say Judas was bad. He betrayed Jesus.
Na wewe je, haujamsaliti Bwana Yesu?
But haven't you betrayed Jesus?
Utasema unampenda Yesu kwa maneno,
You say you love Jesus through your words.
lakini matendo yako huyafuati yale Yesu anayoyataka.
But your actions do not tell that you love Jesus by following what he wants you to do.
Huko ndiko kumsaliti Bwana Yesu.
That is betraying him.
Yesu leo yuko mbinguni.
Today, Jesus is in heaven,
Tuna hiki kitabu cha kitakatifu,
and we have this holy book, which is his word.
kuna neno lake. Je, unalifuata neno lake?
Do you follow his word?
Umekaa na kitabu kitakatifu siku zote,
You have stayed with the Holy Bible for a while, but you don't follow its commandments as they are.
haukifuati sheria zake kama zilivyo? Huko ndiko kumsaliti Bwana Yesu.
That is one way of betraying Jesus.
Na wakati ule ilikuwa ni kimwili,
At that time, it was physically,
sasa hivi ni kiroho.
but right now it's spiritually.
Tunamfuata Yesu katika roho.
We follow Jesus spiritually.
Watu wengi wanasema wao ni Wakristo,
A lot of people say they are Christians,
lakini waambie habari ya wokovu hawataki.
But when you ask them or you tell them to get saved, they do not want to.
Huku ndiko kumsaliti Yesu.
That is betraying Jesus.
Ndivyo uelewe.
You need to understand that.
Kama unampenda Yesu, mkiri leo hii uokoke.
If you love Jesus, then accept him in your life today and get saved.
Na shetani aliyajua haya, akaleta Ukristo wa kumpinga Yesu.
And the devil knew this. He brought Christianity that went or that fought the true Christianity of Jesus.
Huko ndiko kumpinga Kristo.
That is the same way as fighting Jesus.
Mpaka sasa hivi Wakristo wengi wanasema mimi ni Mkristo, lakini hawataki kuokoka.
A lot of people or a lot of Christians today say that they are Christians, but they still refuse to get saved.
Labda ni mmoja wapo au ni mwingine,
It could be you who is watching or someone else all over the world.
sehemu mbalimbali. Ukijiita Mkristo, hakikisha umeokoka.
If you call yourself a Christian, make sure you are saved.
Kama haujaokoka mpaka sasa hivi, wewe umemsaliti Bwana Yesu.
If you're not saved until today or this moment where you're watching, then you've betrayed Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ulikuwa uelewi, huko ndiko kuelewa.
If you did not understand, then I need you now to understand.
Usiwe mwanafunzi wa Yesu jina, unatakiwa uwe kiimani na kimatendo.
Don't be a disciple of Jesus by just a name, but you need to be his student or his follower by your actions as well.
Au unakuwa mwanafunzi upande mmoja kwa Yesu, upande mwingine kwa shetani.
Or you're a student or a disciple, one half of you, one side, one leg is at the devil's and the other leg is with Jesus.
Utaona mfano halisi wa Yuda alivyokuwa, upande mmoja kwa shetani na upande mmoja kwa Yesu.
You'll see an example from Judas. One way he was with Jesus and the other way he was with the devil.
Matokeo yake, mwisho wake ulikuwa ni mbaya.
And the result at the end was bad.
Na mimi nataka nikwambie wewe, sitaki mwisho wako uwe mbaya.
And I want you to know, I don't want the end of yours to be bad.
Fanya mabadiliko leo hii, mpokee Yesu na usimame na Bwana Yesu kabisa.
Make a difference today and accept Jesus in your life. And stand by Jesus.
Yesu anarudi, atawachukua ambao hawajamsaliti.
Jesus is coming back. He will take those who haven't betrayed him.
Mpaka sasa hivi wewe unasema hauokoki, wewe unakula maisha. Hakuna maisha hapa duniani, nakwambia.
Until today, you say, I'm not getting saved. I'm still enjoying life. There's no life here.
Hapa kuna shida tu bwana.
There's just problems.
Nimefika mbinguni, nimepaona.
I have been to heaven. I have seen it.
Yesu alipajua na mimi nimepata neema ya kupaona.
Jesus knew. And I also know it. I've gotten grace to know what heaven is like.
Hakuna kitu hapa.
There's nothing here on earth.
Nao maisha mazuri yanakusubiri mbinguni.
You have a life that is waiting for you, a good life waiting for you in heaven.
Usimsaliti Bwana Yesu.
Don't betray Jesus.
Okoka.
Get saved.
Mambo mengine katika kumsaliti Bwana Yesu.
Other things, in betraying Jesus.
Unasema ni Mkristo lakini umebatizwa ubatizo wa kikombe. Yesu hakubatizwa hivyo, umemsaliti wewe.
You say you're a Christian, but you were baptized by the cup. Jesus wasn't baptized by the cup. That means you have betrayed him.
Na katika ulimwengu wa roho, wewe ile roho ya Yuda Iskarioti inakufuata wewe.
And in the spiritual life, that spirit that was within Judas that betrayed Jesus is now following you.
Na hata wewe mtumishi unayebatiza kwa kisima, kwa jina lako, hata kama ni kwa maji mengi, wewe ni Yuda Iskarioti katika ulimwengu wa roho, umemsaliti Yesu. Ukisoma neno lake, alisema muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu peke yake, hakusema na la mchungaji.
And you who is a servant who is baptizing different from the way Jesus was baptized, in the spiritual life, you are Judas Iscariot because you have betrayed Jesus by going against his will.
Yesu alipokuwa mtoto mdogo ndio alibarikiwa, akasema tufuate njia yake. Leo hii watoto wadogo wanabatizwa, mmemsaliti Yesu nyie.
When Jesus was a child, he was blessed. He was not baptized. And he said we should follow his steps. But today, children are being baptized. And those who have been baptized have betrayed Jesus.
Hata mimi labda na wengine vile wapo. Mimi mwenyewe hapa pasipo kujua, hata wazazi wangu walinifanya nikamsaliti Bwana Yesu, wakanibatiza kwa ubatizo ambao haupo.
Even I myself was an example then of someone who betrayed Jesus, because I was baptized by a baptism that I was told by my parents was the right way. When it was the contrary, I actually betrayed Jesus from a baptism that was not the same as he was baptized.
Nataka nikueleze habari njema.
I want you to understand,
Mimi nilitoka katika mitego ya shetani.
I was able to be freed from the devil's tricks.
Nimeondolewa mambo niliyowekewa ya kumkataa Bwana Yesu.
All the things that I had within me That led me to betray Jesus were removed.
Lakini nilikuwa sijui.
But I did not know.
Na we labda hujui, lakini wengine wanajua.
And maybe you don't know, but others do know.
Iko neema leo, badilika.
There's a grace today. Change your life.
Uyakatae hayo kabisa, uwe Mkristo sahihi wa Yesu.
Refuse all those that makes you betray Jesus and accept him.
Usipoteze muda wako kusema ni Mkristo lakini bado utachomwa moto.
Don't waste your time saying you're a Christian and then you'll end up in hell.
Huo ndio ukweli na haitakaa ibadilike. Neno la Mungu ni kweli, ni straight.
And that is the truth. And it will not change. The word of God is the truth and it's straight.
Mimi hata wakichukia wachukie tu, baba yangu ananipenda. Msema kweli sote ni mpenzi wa Mungu.
And if you hate me for saying the truth, it's okay, you can hate me, but God loves me because those who say the truth are loved by God.
Yesu ni mpenzi wa Mungu.
Jesus is loved by God.
Roho Mtakatifu ni mpenzi wa Mungu.
The Holy Spirit is loved by God because they are truthful.
Kwa sababu ni msema kweli. Hawamsaliti Bwana, hawakumsaliti Mungu wala Roho Mtakatifu hajamsaliti Mungu.
Jesus did not betray God, neither did the Holy Spirit betray God.
Shetani alianza kumsaliti Mungu mbinguni,
The devil started betraying God in heaven,
akaileta hiyo roho duniani.
and he brought that spirit on earth.
Wanadamu wameipokea,
And people have received that spirit.
wanaabudu sanamu
They worship idols.
makanisani, wamemsaliti Bwana Yesu.
You worship idols in church, you've betrayed Jesus.
Nyumba za makanisa sasa hivi zinafanya biashara, ni michango, ni kumsaliti Bwana Yesu.
The temple, which is a house of prayer, has now become a house of business. That is betraying Jesus.
Yesu alivyokuwepo duniani aliingia kanisani akayakataa. Leo mmeyarudisha michango, sijui ya ujenzi, harambee, hela ya kubarikiwa, mambo machafu machafu, huko kote ni kumsaliti Bwana Yesu.
When Jesus was here on earth, he refused this action in the temple. And he chased them away. All these money makers, he chased them. But today they have brought it back, asking for donations for the pastors, for to be able to build the pastor in different ways, to be able to build the church in different ways, forcing people to give to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie hivi, kama unampenda Yesu, achana na mambo ya uongo.
I want to tell you this. If you love Jesus, then stop false actions.
Wanaofundisha mafundisho ya uongo wote hao wamemsaliti Bwana Yesu.
All those who are teaching false teachings have betrayed Jesus.
Nitakupa mfano.
I'll give you an example.
Utasikia mtu labda anaombea kwenye TV
You'll find someone praying through the channel of the TV or on radio.
au kwenye radio. Anasema tumieni pesa hapa.
He says, send money here.
Watakaotoa kiasi hivi fulani fulani, ngoja kwanza nikuombee wewe, Mungu atakubariki. Hao ni wezi.
Those who say, those who will give out a certain amount of money, God will bless you. Let me pray for you first.
Msinyang'anywe mali zenu tena.
Don't be snatched your property.
Huko ni kunyang'anywa na kufilisiwa.
That is you being snatched. And hallelujah.
Haleluya. Ndivyo ilivyo hali halisi
This is how it is today.
dunia nzima. Asilimia kubwa wa Kristo pasipo kujua na wengine wakijua, wamejengewa maeneo ya kumsaliti Bwana Yesu.
And a big percentage in the church today, knowingly or unknowingly, people have been given or have been made to be in an environment that will lead them to betray Jesus.
Ni aibu sana katika dunia hii unasikia Mkristo hajaokoka alafu anajiita Mkristo. Anajivunia nini?
It is very embarrassing today if you call yourself a Christian and you haven't been saved. What is there to be proud of?
Yaani ninakuambia wewe hapo unasema waziwazi, mimi nimemsaliti Yesu kabisa.
You are openly saying that you have betrayed Jesus by not getting saved.
Na makanisa yanasema hakuna kuokoka.
And churches are saying you're not allowed to get saved.
Yamemkataa Yesu.
They've refused Jesus.
Yesu aleta wokovu.
Jesus brought salvation.
Bila wokovu huendi mbinguni.
Without salvation, you don't go to heaven.
Jisajili kwa Bwana Yesu.
Then register yourself at Jesus' side.
Unatembea kifua mbele, we ni Mkristo.
You proudly walk with your chest in front and say, I'm a Christian.
Na Biblia yako Jumapili
And you hold your Bible on Sunday.
unatoa na sadaka.
And you give out offerings.
Umepoteza muda wako.
But you've wasted your time.
Okoka leo.
Get saved today.
Ninakwambia umemsaliti Bwana Yesu.
I'm telling you, you have betrayed Jesus.
Umegombana na Bwana Yesu.
You have fought with Jesus.
Patana na Bwana Yesu.
Don't fight with Jesus.
Patana na Bwana Yesu awe rafiki yako.
Be his friend today.
Okoka.
Get saved so that the Holy Spirit can lead you, so that you can be a child of God.
Roho Mtakatifu akuongoze. Uwe mwana wa Mungu. Ukristo wako mpaka sasa hivi pasipo kuokoka, we ni mwana wa shetani.
Without your Christianity, without salvation, makes you a child of the devil.
Na hata kubatizwa kinyume na Bwana Yesu, wewe umemsaliti Bwana Yesu, umekula kiapo na shetani.
And even being baptized different from the way Jesus has been baptized, you've entered a covenant with the devil and you become the enemy of Jesus.
Umekula kipa imara ukiwa mtu mzima. Wewe umemsaliti Bwana Yesu. Hakuna kipa imara, yaani goalkeeper maarufu hakuna kwenye Biblia.
You got blessed when you were an adult instead of being baptized. That means you're not a child of God. You're not a true goalkeeper in what we call football.
Sasa leo rejea,
Now come back today
uanze upya na Bwana Yesu.
and start over with Jesus.
Katae theolojia ya wanadamu,
Refuse psychology from people
chukua mambo ya Mungu.
and take the true teachings of God.
Wewe umeumbwa na Mungu.
You've been created by God.
Ya Kaisari mpe Kaisari,
What belongs to Caesar, give to Caesar.
ya Mungu mpe Mungu.
And to God, give to God.
Ninawaambia elimu ya mwanadamu haikupeleki mbinguni.
I tell you, Christian knowledge from a human will not take you to heaven.
Elimu yake ya kupeleka Mungu mwenyewe iko katika Biblia peke yake, amehakikisha ndio direction ya kupeleka wa mbinguni.
The only knowledge that will take you to heaven is that that comes from the Bible.
Umekaa miaka 50, 60, karibu wengine watakufa, lakini utakwenda jehanamu.
You have lived 50 years, 60 years, maybe even more, saying you're a Christian, but you'll end up at the Hades.
Niliona wengi wamekufa wanajiita Wakristo, lakini wako huko kuzimu.
I have seen many who have died already and called themselves Christians, but they did not go to heaven.
Miaka 4 iliyopita nilipokuwa nikionyeshwa na Yesu jinsi Wakristo walivyomsaliti Yesu, lakini mimi nilikuwa sijui hata maana yake. Nilikutana na ndugu zangu, wengine ni marafiki wako huko,
4 years ago, when Jesus was teaching me and showing me the people who have called themselves Christians here on earth, but have ended up at the Hades. Some were even relatives of mine, some were friends, some were people I didn't even know. But they called themselves Christians and they didn't go to heaven.
walikuwepo watu wa mabara mengi yote kwa rangi zao,
There were people from all nations, from all continents.
walikuwepo mpaka maraisi.
There were even presidents.
Nilishangaa pamoja na urais wao wamekufa na dhambi.
I was shocked. Even though they were presidents, they died with sin.
Urais uliishia hapa duniani.
Their presidency ended up here on earth.
Sasa hivi ni wafanyakazi wa shetani kuzimu,
And right now they're working for the devil in the Hades.
wanampikia chakula, wanafanya usafi, wanateswa mateso yasiyoelezeka.
They cook for the devil, they clean for the devil, and they are being tortured. Torture that cannot be explained.
Shetani asikupotezee muda wewe usiokoke, alafu anakutesa, anakupiga ufu, baadaye akakutese.
Don't let the devil waste your time and make you not accept salvation. And then at the end of the day, you go to the Hades, you're under him, and he tortures you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wakati wa neema huu.
It is the time for grace. He needs you.
Anakuhitaji wewe, anakupenda wewe sana.
He loves you very much.
Usiwe kama Yuda.
Don't be like Judas.
Mtamsema Yuda kwenye Biblia alikuwa ni mwanafunzi mbaya,
You'll say that Judas, who's in the Bible, was a bad disciple.
na wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Je, wewe ni mzuri au mbaya?
And you're a disciple of Jesus. Are you a good disciple or a bad disciple?
Jichunguze, jichunguze ndani ya moyo wako.
Just look at yourself.
Chunguza imani yako.
Look at your faith.
Angalia ubatizo wako.
Look at your baptism.
Angalia utakatifu wako.
Look at your holiness.
Angalia una uhusiano na Yesu au ni mnafiki?
Do you have a good relationship with Jesus? Or you're a hypocrite?
Yuda alikuwa ni mnafiki.
Judas was a hypocrite.
Alikuwa anajifanya yuko na Yesu,
He pretended he was with Jesus.
anaenda mbinguni,
He pretended he would go to heaven.
anafanya kazi na yeye, anaishi na yeye.
And he was working alongside Jesus and lived with Jesus.
Ndivyo ilivyo hata leo hii Wakristo wengi
But that's how it is with many Christians today.
wanasema wanampenda Yesu, wanaenda na Yesu, watafika mbinguni, kumbe wana unafiki kama Yuda vile vile.
They say they love Jesus. They say they're going with Jesus. They will reach heaven. But they are hypocrites, just like Judas.
Angalia na wewe unafiki usikukute.
Look, don't let hypocrisy reach you.
Unasema kuna unyakuo,
You say that there is no end of time.
unasema Yesu sio mwana wa Mungu.
You say Jesus is not the Son of God.
Sasa ni mwana wa nani?
So who is Jesus?
Wewe nani kakuumba?
Who created you?
Unapaswa utubu.
You need to repent.
Hilo jina alipaswa hata kulifikiria kwa mabaya.
That name is not supposed to be thought of even for bad.
Hakuna jina la mtume yoyote wala nabii ni kubwa kama la Bwana Yesu.
There is no name of any prophet or any apostle or anyone that is bigger than Jesus's.
Mitume wote si kitu mbele za huyu Yesu.
There's all the apostles gathered together are nothing in front of Jesus.
Hata wao ili waende mbinguni lazima wapite kwake.
Even for them to go to heaven, they must pass through Jesus.
He is a boss aliyemchagua Mungu.
He is the boss who was chosen by God.
Hata mimi mpaka kupitia yeye ndio nakwenda.
Even me, through him, I will go to heaven.
Mungu ndio alimleta, anasema mwana wake wa pekee.
God is the one who brought him and said, he is my child.
Yaani ni yeye tu na sisi tumfuate yeye tu.
As in, there is none that can be compared to Jesus, and we should follow him.
Ndio maana hata kwa jina lake unasikia watu wanapona,
That's why by his name people are healed.
watu wanatembea, watu wanafufuka, miamba inapasuka.
People can walk. People can be resurrected. And mountains can be divided into two.
Tafuta jina la mtume yote likemee pepo kama litatoka.
Use any name of an apostle or a prophet or a servant if it can remove any evil spirits within you.
Wamepita manabii wengi, mitume wengi, si kitu mbele za Mungu, ni Yesu zaidi.
There are many prophets that have passed, many apostles that have passed. It is nothing before God. Jesus is more than they are.
Mkubali leo hii.
Accept him today.
Kwa dini nyingine wanamuita Nabii Isa.
In other religions, they call him Prophet Isa.
Bila kuwa memba wake uendi.
Without being his member, you're not going to heaven.
Iwe ni wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume, manabii, wote wanaotaka kwenda mbinguni lazima wawe chini yake, wampokee yeye.
Whether you're a prophet, a teacher, an evangelist, a pastor, an apostle who wants to go to heaven, you must pass through him.
Ukubali ukatae, jibu ndo hilo.
If you agree, if you don't agree, that is the answer.
Moto unakuja.
Fire is waiting for you.
Tazama Yuda kilichompata.
Look at what happened to Judas.
Na ndivyo Mkristo au mtu ambaye yote hujamtaka Yesu, mwisho wake utakuwa ni mbaya hivyo.
And that's how the end will be for a Christian or anyone who has refused to have Jesus in their life.
Mpokee Yesu wa kweli.
Receive a true Jesus today.
Ukatae mafundisho ya uongo.
Refuse false teachings.
Angalia mahali unapoabudu, hakuna michango.
Look at where you're worshiping. Is there no forced offertory?
Angalia maubatizo ni kama ya Yesu, neno halijabadilishwa.
Look at the baptism. Is it the way Jesus was baptized? Has the word been changed?
Angalia makanisani, wengine wamejenga makaburi,
Look at the church. Others have built burial sites in the church.
alafu mnaomba juu ya makaburi.
And you pray on top of that burial site.
Yesu, nyumba ya Mungu haiweki kaburi.
There is no temple or church or house of God that allows there to be a burial site within the church.
Wako watumishi hawataki kubatizwa na wanasema ni watumishi wa Mungu. Mimi nasema hivi, ni watumishi wa type ya Yuda.
There are servants who call themselves servants of God but do not want to be baptized. Those are called servants of servants who are led, who have the spirit of Judas.
Soma neno la Mungu, hakuna mtumishi ambaye Yesu alimweka hajabatizwa kwa maji mengi.
Read the word of God. There is no servant of God who has passed through the Bible who has not been baptized through flowing water.
Hao wametoka wapi?
Those who are not baptized that way, where have they come from?
Wamemsaliti Yesu.
They've betrayed Jesus.
Tusiwe wanafiki.
Let's not be hypocrites.
Huu ndio ukweli.
This is the truth.
Kama ulikuwa hujui, upone leo.
If you did not know, then know the truth today.
Utateseka sana kwa sababu ya kuwa mfanyakazi wa mshahara, lakini jehanamu inakusubiri ya kupoteza watoto wa Mungu.
You shall suffer trying to feed your stomachs by lying to children of God, and at the end of the day, you end up at the Hague.
Haleluya. Na isitoshe hata watu waliookoka ni wachawi wengi sana.
Hallelujah. And there are many, a big percentage of those who call themselves saved are witchcrafts or magicians.
Afrika wamejaa, Amerika wamejaa,
In America, there are many. In Africa, there are many.
Uingereza,
In Europe, there are many.
mabara yote saba
In all 7 continents.
wamejaa, Zimbabwe, Botswana wamejaa, Kenya, Uganda, kila mahali dunia nzima.
They are in Zimbabwe, Botswana. They are in Kenya, Uganda, all over the place, all over the world.
Nyie wenyewe mna macho.
You have the eyes to see it.
Wasaliti wa Bwana Yesu.
Those who have betrayed Jesus.
Cha kwanza cha kukujulisha ni wasaliti.
The first thing to show you that they are betrayal,
Yuda alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Judas was Jesus' disciple.
Alikuwa anapenda pesa sana.
He liked money very much.
Tazama na hawa watumishi hawapendi pesa sana.
Look at these servants. Don't they like money much?
Mane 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 mane.
Everything is about money.
Kwa nini kina Petro wale wengine hawakuwa hivyo?
Why weren't the disciples, Peter and the rest, not like that?
Wamefanya pesa ndio Mungu wao.
These ones have made money their God.
Sio kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu usiwe na pesa. Pesa uzione ni takataka.
I'm not saying that if you're a servant of God, you shouldn't have money. No. What I'm trying to say to you is that money should not rule you.
Ikiwa mane mane ujue ni Yuda hao.
If you know that you are all about money or they are all about money, then that is Judas' spirit working within them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hata waumini wanapokaa hapo wanapokea ile roho ya kuwa Yuda, kwa sababu jinsi alivyo baba wa kiroho na waumini wanakuwa wanaherit hiyo spirit.
Even the children of God who worship under this servant of God, or so-called servant of God, if they inherit that spirit of Judas within them, because the way the leader of the church is, is the same way his children will be.
Ninajua kuna mahali umekuwa Mkristo ukiomba, ukiona Mungu amekuacha, Mungu hayupo, Mungu hakusikii.
I know there you may be a Christian, you have prayed and you say, God has left me, God has not heard me.
Nataka nikuambie hivi.
I want you to understand.
Angekusikilizaje wakati ulikuwa na spirit ya Yuda?
How can he listen to you when you have the spirit of Judas within you?
Umemsaliti Yesu?
You have betrayed Jesus.
Unaabudu sanamu?
You worship idols.
Ndio maana wachawi wanawaloga.
That's why witches play with your life.
Na ndio maana Wakristo wengine ni wachawi, lakini kanisani kila siku ndio wa kwanza.
That's why there are other Christians who are witches or magicians, but every day you will find them in church.
Kifupi na kuuliza, Yesu amekataa mambo ya ulevi.
In short, I ask you, Jesus refused alcoholism.
Ni Wakristo wangapi leo hii ni walevi haswa?
How many Christians today are alcoholics?
Kwanza ndio wanaongoza.
And they are the ones who lead.
Wakati Yesu anasema ole wako wewe umpae kilevi mtu.
And the Bible says, oh, to those who give someone alcohol.
Wanang'ang'ania mimi ni Mkristo.
And they insist that they are Christians.
Yuko na glasi ya wine na mataputap,
And they have a glass of wine in their hand and beer, local alcohol, and others.
local alcohol na vitu vingine. Tupa huko.
Throw them away
Umkubali Bwana Yesu.
and accept Jesus.
Ninakuambia kila unapokunywa hivi unamsaliti Bwana Yesu.
Every time you drink alcohol, you are betraying Jesus.
Na Ukristo wako ni mchafu.
And your Christianity is dirty.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Lakini wamekuja mpaka wakasema tunaibariki pombe.
But they say that they bless it in church.
Hivi Mungu anabariki pombe?
Does God bless alcohol?
Akishasema ni mbaya ni mbaya.
When he says something is bad, it is bad.
Sasa leo utakuta watumishi na wenyewe baadhi yao ndio wako baa wanaagiza pombe.
And it's strange that right now you find that some servants of God are the ones who sit in a bar and drink alcohol.
Na wanakunywa wanalewa mpaka wanajikojolea.
And they drink until they have no conscience whatsoever, they have no embarrassment whatsoever, and even wet their pants.
Huyo ndio baba yako wa kiroho alivyo.
And that's how your spiritual father is.
Na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo.
And that's how your life will be.
Ni ujinga.
It is stupidity.
Leo mrejeeni Bwana Yesu.
Come back to Jesus.
Msiwe kama Yuda.
Don't be like Judas.
Alimsaliti Bwana Yesu.
He betrayed Jesus.
Unapomkataa Bwana Yesu,
When you refuse Jesus,
mwisho wake ni mbaya.
the end will be bad.
Tazama Yuda alivyoangamia.
Look at how the end was for Judas.
Hakupata msaada.
He did not get any help.
Mwisho wake ulipofika, Yesu alipokata roho, alijiua.
When the end came for him, when Jesus died, he killed himself.
Hata alichokipata kufanyia kazi.
All that he got, he didn't even use it for anything.
Hata na wewe hayo yote unayoyafanyia kazi
And all that, even you today, all that you are working hard for, for the devil that you are happy of,
ya shetani unayoyafurahia, atakapokuja kunyakua wale wa kwake, utabaki utayafanyia kazi.
when Jesus comes to take his people, you shall stay and it will be worthless.
Utabaki na majuto,
You shall stay and you will regret.
utabaki na machozi, utaangamia kama Yuda.
You shall stay and you will cry. And you shall end up in a bad place.
Yuda hakupata msaada tena
Judas did not get help until today.
mpaka leo hii. Na sasa hivi yuko kuzimu Yuda.
And right now he's at the Hades.
Nilionyeshwa na Yesu, mmoja wa wanafunzi wake.
I was shown by Jesus, one of his disciples.
Leo hii kazi yake anasimamia kitengo
Today his job is to stand over a section.
cha kuwarushia wanadamu wa Kristo roho za kukataa kweli.
He is standing over a section that is spreading a spirit that makes children of God or people not accept Jesus or not accept the true word of God.
Na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi.
And that's how it is until today.
Na amefanya kazi kweli.
And he has done a big job.
Hata wewe toka umesikiliza Jichunguze haijakupitia.
And you who is listening right now, hasn't that spirit been or passed through you?
Tubu sasa.
Repent now.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all of my sins that I have done, knowingly or unknowingly.
Nakataa kuwa Yuda, niwe Mkristo safi.
I refuse to be you, Judas. I want to be a clean Christian.
Na kuomba wokovu wako mtakatifu.
I want your salvation, holy salvation.
Najitenga
I separate myself with false teachings.
na mafundisho ya uongo. Nimejua ukweli, kumbe nilikuwa kinyume.
I have known the truth. I was against your word.
Yesu nishike, Yesu niongoze.
Jesus, hold me. Jesus, lead me.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninawafunika na kuwakomboa kwa damu ya Yesu. Barikiwe.
Father, in the name of Jesus, I cover them in your blood, and may your protection be with them all the days of their life. Amen.
Amen.